Na kwa kuwa akiwa mbele ya kamati Mheshimiwa Godbless Lema hakujutia kosa lake na wala kuomba radhi kwa kitendo chake cha kudharau bunge, bali aliendelea kusisitiza kuwa bunge hili ni dhaifu, jambo ambalo linadhihirisha kuwa alidhamiria kutenda kosa hilo la kudharau mamlaka ya bunge na wabunge. Na kwa kuwa Godbless Jonathan Lema ambaye ni mbunge mkongwe kwa vipindi viwili anao uelewa mkubwa wa taratibu za kanuni za namna ya bunge linavyoendeshwa, hivyo kwa kitendo alichofanya ni ukosefu wa heshima kwa mamlaka ya bunge na wabunge na kutokuwa na uwajibikaji wa pamoja. Hivyo basi, Mheshimiwa Spika, bunge linaazimia kuwa Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema mbunge asimamishwe kuhudhuria mikutano mitatu ya bunge kuanzia tarehe ya azimio hili. Mheshimiwa Spika, naomba kurudia sehemu hiyo. Hivyo basi, bunge linaazimia kuwa Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema mbunge asimamishwe kuhudhuria mikutano mitatu ya bunge kuanzia tarehe ya azimio hili. Kwa hiyo basi, bunge linaazimia kwamba linakubaliana na kupitisha mapendekezo ya adhabu hiyo kwa Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema mbunge kama ilivyopendekezwa na Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge.